Naona tu comment sasa za watu baada ya kuweka hiyo vitu.
Stand by. Natumai ujambo mfuatiliaji wa Waridi wa BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili na katika mitandao yetu mingine Instagram BBC Swahili, YouTube BBC Swahili. Martha Saranga hapa na kukaribisha katika jukwaa la Waridi, wakati mwingine ambapo tunaenda kusikiliza simulizi ya wanawake kutoka hapa nyumbani Afrika Mashariki. Lydia Charles Moyo, binti mwenye umri wa miaka 31, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Her Initiative. Alikuwa mmoja kati ya waandishi sita, washindi sita waliopata tuzo ya kimataifa ya Global Citizen mwaka huu 2024 na KBF, ambapo alipata zaidi ya shilingi milioni 560. Atatueleza mwenyewe vizuri za Kitanzania. Ziko wapi? Nikikuona naona pesa tu. Unajua wanasema maisha yanaanza miaka 40. We 31 ushashika mkwanja mrefu hivyo, Lydia.
Sio zangu.
Sogea vizuri kwenye kipaza sauti chako vizuri kabisa Lydia. Ehe, unasema sio zako.
Sio zangu.
Nimeona hata watu wengi sana mtandaoni wanakufurahia, wanakwambia tugawane.
Ehe. Umekuwa milionea.
Umekuwa bilionea Lydia mapema sana. Hongera sana.
Asante sana Dada Martha.
Tuzo hizi zina maana gani kwako?
Tuzo hizi zina maana kubwa sana, lakini maana zaidi ni kwamba kuna ndoto ambazo zinawezekana, ndoto hasa za mabinti. Ni uthibitisho kwamba mabinti na vijana wanaweza kuwa na ndoto na zikatimia. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukiona labda watu wengine wakipata na wakifanikiwa. Kwa sasa tunaanza kuangalia kwa jicho tofauti. Yes.
Bila shaka tutatamani kufahamu unatokea katika familia namna gani? Ni makuzi, malezi, umetokea ushuani wewe, hivi vitu mpaka unafika hapa eh? Kuna watu wamekushika mkono, kuna namna ulibebwa, imekuwaje? Hebu tueleze kwa ufupi historia yako Lydia.
Mi nadhani historia yangu ni historia ya msichana wa kawaida wa Kitanzania na ni historia inayofanana na wasichana wengi wa Kitanzania. Mimi nimelelewa na mamangu. Sikufanikiwa kukua na baba, na mamangu alikuwa anafanya kazi katika serikali katika nafasi ya chini kabisa. Kwa hiyo mtumishi wa serikali, na tulikuwa hatuwezi kumudu vitu vingi sana vya kimaisha.
Mtumishi wa serikali.
Kwa hiyo nilijikuta naenda shule za serikali na nilisoma shule ya msingi Kimara Baruti, iko Kimara Kayumba yenyewe kabisa.
Kayumba.
Na baada ya hapo nilienda kusoma shule ya kata King'ongo Sekondari. Na labda nachoweza kusema kilichonifanya mimi kuweza kufika hapa labda katika malezi yangu, kulelewa na mama, nilijifunza sana jitihada, kwa sababu niliona jinsi gani anaweka nguvu kutuhudumia mimi na kaka yangu, kutulea. Kwa hiyo nilikuwa katika mazingira naona kuchapa kazi na kuweka jitihada ni kitu muhimu. Lakini pia nimekuwa katika mazingira ya dini sana, kufundishwa kwamba ukiamini kitu na ukimwomba Mungu ukiwa umeweka jitihada kinafanikiwa. Na cha tatu ni kilichofanikisha zaidi ni historia yangu mwenyewe. Machangamoto na mambo magumu ambayo nilikutana nayo katika safari yangu ya kielimu ilikuwa kama ni chachu ya mimi kutaka kuona mabadiliko, sio kwa ajili yangu tu, lakini kwa ajili ya wasichana wengine na jamii inayonizunguka.
Lydia, ulikutana na changamoto gani katika safari yako kielimu?
Sasa unajua, kwa mfano mimi shule ya msingi nilikuwa kutoka Kimara napokaa hadi Kimara Baruti unatembea kama dakika 20 hivi au nusu saa. Kwa mara nyingi nilikuwa nikitembea kwenda shule asubuhi nakutana na watu wale wanafunzi wengine wamebeba mabegi makubwa mazito wanasubiri school bus. Mimi nilikuwa na admire sana.
Ulitamani sana ungesoma shule.
Yaani mimi nilikuwa natamani nisome St Mary's.
Aha.
Lakini nilikuwa sina uwezo wa kusoma St Mary's. Kwa hiyo ile kutembea na kufika shule, wenzetu unakuta wana vitabu, si hatuna vitabu vya kutosha. Na unajua shule ya msingi Kayumba wengi mnatoka kwenye familia ambazo ni za kawaida. Hiyo ilikuwa inanifanya mimi nitamani, mbona mimi nataka kuwa na maisha mazuri zaidi ya haya. Nilivyofika sekondari sasa, hapo ndo story yangu mimi ipo zaidi.
Nakumbuka kipindi hicho ndo tulikuwa tumeanzisha, nchi ilikuwa imeanzisha shule za kata.
Shule za kata za serikali.
Yes, zilianza kama 2005. Mimi nimemaliza shule ya msingi 2006. Kwa 2007 watu wengi walikuwa wanapelekwa katika mazingira ambayo shule ipo iko karibu na eneo la shule.
Karibu na eneo ambalo.
Mimi nilikuwa natamani sana kusoma Jangwani. Yaani it's a dream that haijawahi kutokea ndoto hiyo, lakini nilikuwa nasoma kwa bidii nifaulu nisome Jangwani na nilikuwa nimefaulu.
Aha.
Lakini kipindi hicho nikapelekwa King'ongo Sekondari. Nilipofika King'ongo, madarasa kwanza yalikuwa hayajakamilika, na hata alivyokamilika kulikuwa hakuna maabara, kulikuwa hakuna maktaba. Tunatembea dakika 45 mpaka lisaa kwenda shule na kurudi, na kila mtu nilikuwa namwangalia alikuwa yani ana hali mbaya kuliko mimi, kwa sababu wengine hawana viatu, wengine hawana nini, unajua mazingira ambayo wanatoka. Kwa hiyo tuliona watu wengi wanaishia njiani, hawaendelei na shule. Na tulivyokuwa tunafika kidato cha pili, nakumbuka tulikaa mwaka mzima. Nakumbuka mwalimu wa hesabu sio alikuja mwisho wa mwaka, halafu kidato cha pili unajua kuna mtihani wa national, mtihani wa taifa, na tukafanya na tukaendelea mbele.
Mtihani wa taifa. Mkaufanya hivyo hivyo.
Kidato cha nne sasa pale ndo tulimaliza, nadhani tulikuwa kama 199 au 200, lakini 9 tu ndo tulienda kidato cha tano na cha sita, na maana tuliacha wenzetu zaidi ya 190 na kitu.
We, zaidi ya 190.
Lakini mimi nilivyotoka pale nikagundua kwamba sio kwamba nilikuwa na akili zaidi ya wengine, lakini mazingira hayakuwa wezeshi mimi kuweza kufaulu. Na hayo ndo uhalisia wa shule nyingi nchini kwetu huko vijijini.
Hizo changamoto zinawakabili wote wanafunzi kwa ujumla, kama ulivyoeleza, zilikuwa hazichagui kwamba zimpige msichana peke yake ama mvulana peke yake.
Yes. Yes, yes. Mvulana.
Kwa nini harakati zako zimemlenga msichana zaidi?
So kati ya wale 9 ambao tulikuwa tumefaulu, nadhani watatu ndo tulikuwa tunaenda, 6 walikuwa ni wavulana. Na tulikuwa na ile division 1. Division 1 ilikuwa ni ya kwangu na ya mkaka. Kwa hiyo pale na division 2 zote zile 5 zilikuwa ni wakaka. Kwa hiyo mimi nilipofika kidato cha 5 na cha 6 nikawaza kundi kubwa lililoshindwa kuendelea ni wasichana, na nikagundua kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo hata mimi nilizipitia. Nikaona kilichonisaidia mimi zaidi ni ile hali ya kujiamini na jitihada binafsi ambazo inabidi kama msichana au binti ufundishwe uweze kuzifahamu. Kwa hiyo mimi nikasema pia wasichana changamoto zetu zipo za aina nyingi. Kuna mambo mengi yanatokea majumbani, yanatokea kwa sababu tu wewe ni msichana. Sasa nikasema mimi nataka nione wasichana wenzangu wanaendelea mbele, nitafanyaje? Hapo sasa ndo nikaamua kuzungumza na wenzangu, nikaambia hebu twendeni sehemu panaitwa, hili shirika inaitwa Tanzania Women Lawyers. Tukaenda mimi na rafiki zangu wawili, tukaambia sisi na uniform zetu hapo, sisi tunataka kufundisha wasichana wenzetu haki na sheria zinazowatetea. Sasa nyinyi mtufundishe sisi, alafu sisi tukawafundishe wenzetu. Tulikuwa na uniform. Yule kaka alituangalia akacheka sana, kwa sababu aliona yani wamekuja na uniform zao wenyewe, tumechafuka, tuna vumbi. Lakini yeye akawa anatamani kujua kwa nini sisi tumeamua kufanya hivyo. Akatufundisha. Walivyotufundisha tukaanzishaga matamasha ya kampeni za uhamasishaji ambazo zilikuwa zinafundisha mabinti jinsi ya kujiamini, jinsi ya kutimiza ndoto. Na hayo matamasha, ukiacha sisi kuwafundisha wasichana wenzetu, tulikuwa tunaalika wanawake mashuhuri ambao wasichana wanawapenda. Kipindi hicho wanapenda kuona mamisi, wanamuziki, waandishi wa habari. Kwa mimi na wenzangu tukaambia sasa sisi hatuna hela, tunafanyaje hawa watu waje?
Mnawashawishi vipi?
Tafute simu zao. Tafuta tafuta simu tukapata, tunapiga simu, habari, mimi naitwa Lydia, tunafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na walikuwa hawakatai.
Wanakuja.
Nakumbuka kampeni ya kwanza alikuja Joyce Kiria, Jokate Mwegelo, Nancy Sumari, Vanessa Mdee. Hapo niko na nywele zangu fupi mwenyewe kimwanafunzi, but they came. Kwa nini walikuwa wanakuja? Ni kwa sababu waliona huo utayari na ujasiri kutoka kwa msichana mdogo. Na hapo ndipo ilipoanza safari ya uhamasishaji, kwa sababu tulifikia shule kama 5 Dar es Salaam na zaidi ya wasichana 1000. Kwa kuendelea mbele sasa ndo nikagundua kwamba kumbe mimi napenda sana kuona maisha bora kwa ajili ya mabinti kama mimi, ili wasije wakabaki nyuma.
Her Initiative ilitokana na yapi? Ilikuwaje kuwaje ukaanzisha taasisi hii na msukumo wa kuanzisha hii ulipata wapi?
So naweza nikasema msukumo wa kuanzisha taasisi ulianzia kwenye safari yangu ya King'ongo. Baada ya kutoka pale nilivyoanzishaga ile matamasha kidato cha 5 na cha 6, nilikuwa nasoma Tambaza Sekondari, ndio nikagundua kwamba nina hamasa ya kusaidia sana wasichana, wanawake na watoto.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumaliza yale matamasha nilichaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilipofika basi
Ukasoma somo gani?
yaani nikasoma wanasema public relations and advertising.
Lakini unajua ukifika chuo, ukitoka, matumizi ya mabinti siku zote ni makubwa kuliko kipato. Chuo ndo unaanza kujua kwamba wewe msichana unataka hela, na chuo ndo utabidi ujue unazipataje hela.
Na utuambie wewe ulifanyaje kuzipata?
Kwa hiyo nikawa naona wenzangu yani wanatumia njia za kona kona sana kupata hela. Nikasema sasa hapa mimi nitapataje hela? Kwa hiyo nikapata wazo, nikasema kwa nini tusianzishe matamasha ya ujasiriamali ambayo tutakuwa tukijifunza sisi wanafunzi jinsi ya kufanya biashara katika muda wa ziada. Kwa hiyo tukaanzishaga matamasha yanaitwa Panda. Yalikuwa ni makubwa kidogo.
Panda ilianzia kwenye tamasha.
Kwenye tamasha nikiwa chuo kikuu. Kwa hiyo tukawa tunaalika wanafanyabiashara wakubwa, watu mashuhuri kuja kushare stori zao, na pia tulikuwa tunawapa nafasi wasichana kuonyesha biashara zao, kuonyesha ndo vitu ambavyo wanavifanya. Na tukafanya yale matamasha kwa miaka na tulikuwa tunaweza kupata wafadhili. Sasa tukipata wafadhili wa kufanikisha matamasha, ndipo hapo na sisi tunaweza kujilipa. Kwa hiyo mimi ilibidi nitafute namna nitajiajiri au nitapata kipato cha ziada. Lakini pia nilikuwa najitolea sehemu nyingi mbalimbali. Mimi nimeanza kujitolea nikiwa kidato cha 5 kwenye vyombo vya habari, nikiwa mtoto mdogo tu. Kwa hiyo nimejitolea, nikafanya vipindi vya kama teenagers, kimoja kilikuwa DTV, kilikuwa kinaitwa Block 14. Nilikuwa mimi na mwenzangu, mimi nakata nywele, mwenzangu alikuwa na nywele. Na baada ya hapo nikiwa chuo nikaendelea kujitolea katika vyombo mbalimbali vya habari, EFM, Clouds, ili niweze kujenga tu. Sikuwa napata pesa nyingi, lakini mtandao ule ndo ulikuwa unanisaidia hata kupata wafadhili katika matamasha ya Panda. Kwa hiyo hapo nilipomaliza chuo nikapata kazi. Mimi nimefanya kazi miaka 2.5 baada ya chuo nimefanya kazi Femina Hip. Ni sehemu imenijenga sana kwa sababu Femina Hip walikuwa wanafanya vipindi vya radio na TV kwa vijana kuhusu masuala ya afya ya uzazi, masuala ya ujasiriamali, lakini pia kampeni mbalimbali za wasichana.
Kwa vijana.
Na hapo ndo nilipojifunza kwamba kumbe kile nilichokuwa nakifanya kinaweza kuwa taasisi. Mimi nilikuwa najua tunafanya fanya tu harakati kwa ajili ya kusaidia na kujikuza mwenyewe. Kwa hiyo hapo ndo tukaanza kuona sasa kwa nini hii isije kuwa shirika, ndo ikazaliwa Her Initiative.
Ikazaliwa shirika hilo. Katika ukurasa wetu wa Facebook hapa Lydia anamuona Maneti Magongo Kione, anasema yeye anapatikana Iringa Uluti. Anasema anazungumzia swala la rushwa ya ngono. Ni taarifa ya waridi wa BBC ya simulizi ya Lydia ambayo tayari ipo katika ukurasa wetu wa Facebook. Tayari huyu mfuatiliaji ameingia hapo na kusoma. Sera Joel na yeye anatufuatilia moja kwa moja. Fundi Omi akiwa Nandagala Ruangwa Lindi anasema na yeye anatufuatilia kupitia BBC Swahili. Mtazamaji, na wewe unaweza kutuandikia hapo ujumbe wako, unaweza ukauliza swali na Lydia atakujibu hapa tunavyozungumza naye. Unachokiona hapa mezani ni tuzo zake mbili. Atatueleza tuzo hizi zina maana gani kwake na ilikuwaje mazingira ya kupata tuzo hizi moja baada ya nyingine. Ilianza ya Global Citizen. Ni mwaka huu pia.
Zote ni mwaka huu, mwezi wa 5 na wa 6.
Ilikuwaje? Zilifuatana. Mwaka wa kufosi umekuwa mwaka wa kufosi kweli.
Kweli, nadhani huu ni mwaka wa neema. Na kiukweli hata mimi ninashangaa kama wao wanavyoshangaa kwamba vitu hivi vimekujaje wakati mmoja, labda wakati wa Mungu tu umefika. Na labda tu kwa historia, KBF ndo ilianza, lakini KBF imechelewa kutolewa. KBF ni shirika linaloitwa King Baudouin Foundation ambao liko Ubelgiji, na ni tuzo inatolewa na mfalme na malkia wa Belgium kwa taasisi ambazo zinaongozwa na Waafrika.
Ubelgiji.
Kwa hiyo walitoa mchakato wa mapokeo ya maombi mwaka jana Januari, yani Januari 2023.
Ni mchakato wa zaidi ya mwaka.
Mwaka na nusu.
I say.
Baada ya hapo kwenye kama mwezi wa 5 walipata maombi kama 400 na kitu, wakatoa katika mashirika 400 na kitu Afrika kwa paka mashirika 25. Waliofika mashirika 25 wakasema tunaomba mtume video ya dakika 2. Uelezee kila kitu unachotaka kutuelezea ndani ya hizo dakika 2.
Ndani ya dakika 2.
Sasa basi, ule mchakato ulikuwa nilitengeneza video version kama 7 tofauti mpaka naipata ya mwisho ambayo iliyo bora.
Iliyo bora.
Sio kuelezea tu unafanya nini, kwa nini wewe, historia yako ndani ya dakika 2. Kwa hiyo tukatuma hiyo video, hiyo kama mwezi wa 5 2023, mwezi wa 6 wakatuambia tumefika 3 bora.
Natamani tu kujua ulieleza nini humo ndani kwa dakika 2 kikawashawishi.
Nilielezea kwanza historia ya hamasa kama nilivyokuelezea, shule niliyoenda na kwa nini tunafanya tunachokifanya. Hamasa ilitoka hapo. Nikaelezea namna ambavyo umasikini na utegemezi wa kiuchumi unaathiri maisha ya wasichana katika ngazi mbalimbali, na kuonyesha jinsi uwezeshaji kiuchumi unavyoweza kuleta sio matokeo ya kiuchumi tu, lakini matokeo ya kijamii kama kuondoa masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya haki kupatikana. Kwa hiyo nilielezea, lakini pia nilielezea sisi mbinu yetu ya teknolojia kwamba tuna jukwaa la kiteknolojia ambalo ni la Kiswahili. Kwa hiyo wao waliona kwamba tumetumia teknolojia tukaiweka kuendana na mahitaji ya Kitanzania, lakini pia ina nafasi ya kukua katika nchi ambazo zinaongea Kiswahili. Kwa mimi nilielezea hivyo.
Siku uliyopata taarifa ama majibu sasa kwamba ni miongoni mwa walioshinda, ulipokeaje? Ulitarajia? Najua ndio unaomba, unakuwa na imani kwamba lolote inaweza likatokea, lakini sasa ilivyokuja, yani nataka kujua ulipokea vipi?
Sasa wao utaratibu wao sio umemaliza tu hapo unapata.
Mhm.
Wana kushortlist, mnabaki watatu. Tulibaki Tanzania, South Africa na Malawi. Alafu wanakuja wiki nzima, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni wako na wewe ofisini kwako. Wanaongea na serikali, wanakufahamu, wanaongea na wafadhili, wanaongea na wasichana wanaofanya nao kazi, wanaongea na media. Nilikuja hadi huku BBC kwamba je, mnafahamu hawa watu? Asubuhi mpaka jioni. Ni mchakato ambao wanajaribu kusema kweli huyu mtu tunayempa tuzo ni kweli anachokifanya ni kweli au anazungumza. Na baada hapo unasubiri miezi kadhaa. Nadhani tulipata majibu Disemba mwaka jana, siku 2 kabla ya Christmas. Na hapo tulikuwa tushapitia ni mambo mengi, tulikuwa tunahisi tumekosa, maana walichelewa sana kutoa majibu.
Mhm.
Na walitoa majibu wakasema mmeshinda. Kiukweli ilikuwa ni tumeshatoka ofisini wote. Yaani hatukuweza kulala, hatukuamini. Hatukuamini kama sisi tumeshinda, kwa sababu kwanza tulikuwa tunajiona bado ni shirika changa na kuna mashirika mengine ambayo yamefanikiwa zaidi, labda wana matokeo mengi zaidi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni habari njema sana.
Mhm.
Na wakatuambia sasa, mmeshinda hii Disemba, tuzo mpaka mwakani mwezi wa 6, kwa sababu tuzo inatolewa na mfalme na inabidi iwe katika muda ambao kwao ni sama.
Mhm.
Sama ni mwezi wa 6, kuna jua jua kidogo. Kwa hiyo maandalizi hadi kwenda wanasema Royal Palace ni marefu sana, kuanzia watu wanaoalikwa, nini kinafanyika.
Mm. Yanahitaji muda.
Kwa mwezi wa 6 mwaka huu ndo tukaenda, waliandaa tafrija ambayo unapata muda wa kuongea na mfalme na malkia kama nusu saa, unamuelezea nini unafanya.
Ulijisikiaje? Na ulimweleza nini?
Yani
Alikuuliza nini?
na malkia amewahi kuja Tanzania, kwa hiyo anafahamu kidogo kuhusu Tanzania, anamuelezea kazi zetu, changamoto.
Mhm.
Wamealika mabalozi mbalimbali, hata ubalozi wa Tanzania ulikuwepo. Unapokea tuzo yako pamoja na fedha ambazo zinakuja na hiyo tuzo. Lakini hiyo ni mwezi wa 6.
Mhm.
Na kabla ya hapo mwezi wa 5 sasa kulikuwa na Global Citizen, ambayo ilikuwa ni mchakato mwingine tofauti.
Tofauti.
Kwa sababu KBF ni tuzo ya taasisi, lakini Global Citizen ni tuzo ya Lydia kuendeleza taasisi ya Her Initiative.
Sawa sawa.
Sasa yenyewe au tumi maombi, unapendekezwa.
Ah, nani alikupendekeza?
Najua sasa.
Humjui. Hai Lydia.
Yaani wao wana hauwezi, kwa sababu wanataka mapendekezo kutoka kwa wadau duniani, na walipokea zaidi ya mapendekezo 500.
Huwezi kujipendekeza kujipendekeza mwenyewe kutoka kwa wadau duniani.
Alafu wanayachuja. Nadhani mnabaki kama 20 hivi.
Uliwahi kujitathmini kwamba nani alinipendekeza na unafikiri ni nini kilifanya ukapendekezwa?
Nahisi ni wadau wa maendeleo ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu pale wanaangalia vijana wanaofanya mabadiliko kutoka nchi mbalimbali.
Mm. Mm.
Na jina lako likifika kama hivyo wanachuja kutoka 500 mpaka 20, ila wanakuhoji lisaa zima. Utaandaliwa meeting, utajielezea, utajitetea kwa nini wewe unadhani unastahili baada sasa ya kufika kwenye 20 bora. Lakini ili ufike kwenye 20 bora lazima jina lako lifike.
Haya mambo unayoyafanya Lydia, unaona kwa namna gani yana mguso kwenye maisha ya wasichana na yamekuletea matokeo?
Mi nafanya kazi sana na wasichana, na moja ya sababu inayonipa nguvu ya kuendelea, inanipa amani na furaha siku nikiona wasichana wanajiendeleza. Kwa hiyo kupitia kazi yetu, kwanza tumeona wasichana wakijiamini. Yaani unajua huku mjini unaweza tusione, lakini vijijini huko ukienda unakuta tuna lakini tunaenda mikoani.
Mm. Mnafika vijijini? Maana ofisi zinakuwa ziko mjini tu, nataka kukuuliza wa vijijini mnawafikia?
Ya, unajua wasichana wanakuzwa katika hofu na mipaka sana ya nini unaweza kuwa na nini hauwezi kuwa. Kwa hiyo kumtengenezea msichana ujasiri kwanza wa kwamba Wewe ni nani, thamani yako ni nini na unaweza kuwa nani. Hiyo inaweza kuleta mabadiliko katika vitu vingi. Lakini pia tumeona wakipata kipato wanaanzisha biashara zinakuwa, wanatoka kuwa na biashara tu za kawaida wanakuwa na biashara mtandaoni zinakuwa, wanaanzisha biashara mpya, si ndio? Wanakuwa na elimu ya fedha. Kwa mfano tuna wasichana tunafanya nao kazi, ni wasichana wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni wasichana wadogo sana, chini ya miaka 24, 15, 16, 17, 18. Mtoto mdogo, mfano kutolea mfano msichana mmoja ni mdogo, ana miaka 21 nadhani, ameolewa, ana mtoto, ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ndani ya muda tulikuwa tunafanya nayo kazi pia mume wake alikufa. Changamoto zake hata mimi mwenyewe namwambiaga, mimi sijapitia changamoto zako. Huyu kwanza inabidi apate tumaini ya kwa nini aendelee kuishi. Kwanza. Pili, inabidi aweze kukuza kipato, ajihudumie yeye na mtoto wake na afya yake iendelee. Tatu, anahitaji kuhakikisha anaweza kuwalinda wengine. Kama unafahamu sasa hivi Tanzania zaidi ya asilimia 40 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni wasichana hao miaka 15 sio mpaka 24. Kwa hiyo tayari unaona tatizo ni kubwa na hao wanaweza kuambukiza watu wengine zaidi. Kwa msichana kama huyu, hata ukimpatia biashara, kabla ya kumpatia biashara, lazima umtengeneze akili yake.
Kisaikolojia.
Ajiamini, apate maarifa, ajue kwa nini anaendelea mbele. Baada ya hapo msaidie kiuchumi. Baada ya hapo hajue sasa anajiendelezaje kukua, asibaki hapo hapo alipo. Kwa hiyo wasichana changamoto zao huwaga sio moja. Mimi kila siku nasema msichana huwezi ukasema ukimpa tu pesa amefanikiwa. Yaani anaweza kukutana na mipaka kibao, barriers zimejaa katika kila eneo. Na changamoto zetu kidogo ni tofauti na vijana wa kiume. Msichana pamoja ana hela bado anaweza kupitia ukatili wa kijinsia. Ana hela bado anaweza kupitia rushwa ya ngono. Sio, unanielewa? Akiwa shule anasoma na wengine, lakini anaweza kukosa shule siku 2 mpaka 3 kwa sababu labda ya hedhi. Kwa hiyo changamoto za wasichana ni tofauti sana na wavulana, na inabidi zitafutiwe namna mbalimbali ambazo zote uziondoe ili aweze kuendelea mbele na kutimiza ndoto zake.
Hapo hapo kwenye tuzo kidogo tu, na ulikwenda kupokea tuzo, nimeona kwenye mtandao wako wa kijamii ulikwenda na mama. Familia yako ilipokeaje hili? Na mama sijui, natamani kufahamu yani, ukambeba mkaenda wote kule kuchukua tuzo yenu.
Unajua tuzo ya Global Citizen ya mwezi wa 5 nilienda mwenyewe. Na hata ukiona video za ile stage nilishindwa hata kuongea, nilikuwa nalia tu kwa sababu nilikuwa kwanza mwenyewe, alafu nilikuwa naona ni stage moja kubwa sana. Sasa hii nyingine nilitamani niwe na watu ambao wataelewa maana ya hii kitu. Na nashukuru sana, kwanza nilienda na team, tulikuwa na team kama watu 4 5 kutoka Her Initiative. Kwa hiyo wote tulikuwa Europe. Unajua wengi walikuwa ni mara yao ya kwanza kwenda Europe, unajua, kwa sababu wanatoka kwenye familia za kawaida. Lakini nilifanikiwa kwenda na mama na baba wangu mkubwa. Ilikuwa ina maana kubwa sana. Kwanza kwa sababu nilitamani kumuona mama akifurahia matunda ya kazi yake, ya jitihada zake, ya upendo wake. Na kuzingatia mama yangu hajawahi kusafiri kabisa nje ya Tanzania. Kwa safari yake ya kwanza ameenda Ubelgiji. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya kitu nilikuwa natamani kwa ajili yake. Lakini pia nilikuwa najaribu nilikuwa naangalia na kuiona katika picha nyingine ya kwamba ni jinsi gani tunapotoka kunaweza kubadilisha tunapokwenda. Wengi tunakuwa kwenye changamoto kubwa sana. Yaani najua ni uhalisia wa vijana wa kike na wa kiume. Lakini ni jinsi gani changamoto zako zinaweza zikabadilisha maisha yako kuenda katika picha nyingine. Kwa hiyo kuwa katika hiyo picha nyingine pamoja na mama ilinipa sana faraja, kwa sababu ninaamini amepigana sana, ana machozi mengi sana, amelia kwa ajili yangu. Kwa nini kwenye furaha asiwe sehemu ya hiyo furaha?
Mazungumzo haya unaweza kuyafuatilia katika waridi wa BBC, Facebook BBC Swahili, YouTube BBC Swahili. Tuko na Lydia Charles Moyo, ni binti wa Kitanzania akitueleza simulizi ya maisha yake na ndoto yake ambayo anaipigania. Anatamani kuona wasichana Tanzania na hata Afrika Mashariki wanakuwa na uhuru wa kiuchumi. Lydia, umetueleza hapo changamoto wanazokutana nazo wasichana. Sasa tunataka kusikia wewe mwenyewe. Mambo haya si rahisi kama tunavyosikiliza hapa na kufurahia. Bila shaka zipo changamoto ambazo unakutana nazo ambazo natamani kusikia ni nyakati gani ulifika ukakata tamaa na unapofika wakati wa kukata tamaa ni vipi unaweza kujiokota ukapata tumaini tena? Unakutana na mazingira magumu, unayastahimili vipi na kuvuka hata unaweza kuendelea kama hivi tuko hapa leo tunasikiliza simulizi yako hii?
Changamoto ni nyingi na naweza nikasema kila hatua kwenye maisha inakuja na changamoto nyingine kabisa. Na labda zinakuja kubwa zaidi. Yaani za sasa hivi, yani unaweza tukaona ndo hakuna, lakini ndo za kwake ni kubwa zaidi ya zilizopita. Mi labda naweza nikatoa mfano tu, nimeshazungumzia nilivyokuwa, jinsi ilivyokuwa katika mazingira magumu na sikuweza kufikiria kama ningeweza kufika hapa. Lakini nakumbuka kati nimeamua kuacha kazi na kuja kufanya kazi ya Her Initiative. Nilikaa miaka 2. Maisha yalibadilika yakawa magumu sana. Kwanza niliuza kila kitu nilichokuwa nacho, nilipofanya kazi nilisave, nilikuwa nimenunua gari, niliuza vitu vyote hivyo. Lakini pia tukawa na timu ambayo hatuna wafadhili, kwa hiyo hela ziliisha, nauli hakuwezi kuwepo, hakukuwa na sukari, hakukuwa na nauli hata zile tulikuwa tunapeana peana 2000 2000, 5,000 5,000 za kutusaidia. Kwa hiyo nikaona sasa, nimeshazungumza sana, ninaonesha kazi zangu, ninaomba wafadhili, hakuna mtu yuko tayari kunipa hela. Basi mimi ngoja niache hii kitu. Kwa hiyo nikamwambia jamani, nendeni nyumbani. Tunafunga. Hiyo nadhani ilikuwa ni Julai 2021. Basi wewe ukiwa unataka tena utatuambia, tutakuja nini, nikamwambia nyinyi nendeni. Nakumbuka nilikuwa nimekaa nawaza naacha, nikaongea na Rebecca Gyumi, nadhani pia umemfanyia mahojiano wiki chache zilizopita. Nikamwambia mimi naacha. Akaniambia basi kwa nini usiandike? Nikamwambia mimi sijui kuandika. Mimi zamani nilikuwa ni mvivu sana kuandika. Akasema andika hivyo hivyo, mimi naweza nikaiangalia ulichoandika. Kwa hiyo nikaandika barua, ilikuwa inasema kwa wadau wa maendeleo, wekeni pesa zenu, maneno yenu yalipo. To development partners, put your money where your words are. Na nilikuwa naongea na wadau wa maendeleo kuanzia UN, wafadhili binafsi, makampuni, ambapo siku hizi vitu vingi vinaambiwa ni vya vijana. Unaona kuna wanasema commitment nyingi duniani, wanasema sijui agenda 2030, sijui generation equality, wanasema vijana ni sasa, hakuna kitu bila vijana. Lakini uhalisia ni kwamba vijana hawapewi hizo hela. Wanasema tumeweka bilioni fulani kwa ajili ya vijana, hazifiki kwa vijana. Vijana wanapewa mafunzo, wanapewa ushauri. Mimi nilikuwa nasema mafunzo na ushauri ni vizuri, lakini tumefika point tumepewa mafunzo mengi sana, hatuwezi kuyafanyia kazi. Hela ziko wapi? Tukiomba hela mnasema hatuna vigezo, hatuna mifumo, hatuna nini. Nyinyi mnasema sisi ni vijana. Sisi kama ni vijana bidi mtufundishe kuweka hiyo mifumo. Si ndio maana ya vijana? Utaniita kijana, utanipa hela nikiwa na miaka 50, sitakuwa na mawazo ya vijana. Kwa hiyo tunapoteza ndoto nyingi sana za vijana kwa sababu pesa na rasilimali hazishushwi kwa vijana. Kwa hiyo mimi nikawaambia, jamani, wadau wa maendeleo, bora mwache kutuzungumzia vijana, lakini msituzungumzie kama pesa mnabaki nazo. Zishushwe chini. Tutengeneze mifumo rahisi ya pesa kushuka chini ili kufadhili kweli kazi za vijana. Kwa nikaandika zangu, ilikuwa barua ya hasira hiyo.
Unafikiri ni kwa nini wanaenenda tofauti na wanachosema?
Kwa sababu dunia imekuwa ni dunia ya siasa.
Au bado vijana hawaaminiki?
Ndio kwanza ni siasa, watu wanapenda kuzungumza vitu kwa ajili ya kuvutia. Vijana ndio wenye nguvu, ndio wapiga kura, ndio kila kitu. Yaani ukiwashika vijana umeshika taifa. Sijui unaelewa. Lakini sasa kingine kinakuja, bado vijana wanapimiwa uwezo wao ni upi. Vijana wanaweza wakafanya hiki na hiki tu, hiki hawawezi kikubwa kufanya. Lakini sio kweli, vijana wana uweza na wana mawazo mapya mengi. Kinachofanya tusifike mbele ni kwa sababu hatushushiwi pesa, rasilimali zifike, sio kwenye biashara, sio kwenye taasisi. Na siku ambayo tutaamua kuweka hizi rasilimali kwenye mikono ya vijana, utaona mambo makubwa. Hata sisi mwanzo tulikuwa tunaambiwa kazi yetu sijui ni nini. Lakini angalia mimi nafanya, mimi ndo mkubwa hapa. Umesema mimi na miaka 31, mimi ndo mzee ofisini. Niko na Gen Z. Kwa hiyo kazi kubwa tunayoiona hapa mbele imefanywa na Gen Z. Tumeona hata Kenya Gen Z wanafanya nini. Watu wana nguvu, wana uwezo wakipewa nafasi na wakafanya. Kwa kipindi hicho mimi baada ya kuandika hiyo barua nilihisi kwamba nitakasirikiwa, lakini vijana wengi walielewa, na hapo ndio nilipata simu kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Yaani ilibidi niwaseme ndio waje tunafanyaje kazi na wewe. Kwa hiyo hapo niliongea ukweli wangu, na wakati mwingine ni muhimu sana kupaza sauti. Na hapo ndio ilikuwa mwanzo wa Her Initiative hata kupata ufadhili wa miradi mbalimbali na kusonga na kufanikiwa.
Mkafanikiwa kurejea tena.
Yes. Kwa siku zote mimi changamoto zangu waga naangalia kata nje ya hii kuna fursa gani? Kitu gani naweza nikakibadilisha katika hii changamoto?
Katika kupigania ndoto yako hii, kuna mahali uligusia kuhusu rushwa ya ngono. Kwa namna gani ni kikwazo kwa msichana? Na ukitazama tulipo leo, Unaona elimu imewafikia wasichana vya kutosha, na ninyi wenyewe mnafanya nini? Na wewe mwenyewe ukikutana nayo ama umeshakutana nayo utatuambia unafanya nini kukabiliana na rushwa ngono.
Unajua hiyo ni topic ambayo wanasema ni sensitive, hata kuzungumziwa haizungumziwi, kwa sababu ukiizungumziwa yani utapewa maneno mengi. Kama msichana itageuzwa, utasema huyo msichana alitaka mwenyewe, alitengeneza mazingira, kwa sababu siku zote masuala hayo yanaangaliwa kurudisha wanasema kulaumu msichana na sio kutafuta suluhisho. Rushwa ya ngono ni kikwazo sana, na kwa sababu iko katika ngazi nyingi. Ukiwa shule utakutana nayo, ukiwa kazini utakutana nayo, ukiwa popote utakutana nayo, na imezima ndoto nyingi sana, kwa maana waliokataa wameishia hapo hapo, na hata waliokubali wamepitia vitu vingi sana kiasi kwamba hawameshindwa kuendelea mbele. Sisi kama Her Initiative tunafanya kazi na wasichana wajasiriamali wapate mitaji, warasimishe biashara zao, na hizo ndio mambo wanayokutana nayo. Mtu anakosa mtaji, anakosa mkopo kwa sababu kuna mtu amesema anataka hiki ili aweze kupata. Na kweli nchi kama nchi, serikali tunayo TAKUKURU ambayo unaweza kuripoti na kupata msaada, lakini bado kwa wasichana, mabinti, kuna hofu kubwa sana, kwanza ya kuripoti hiyo kitu, jamii itanionaje? Mbili, hivi vitu vina mchakato kidogo, vinaweza kuchukua muda mrefu mpaka ukapata haki yako. Sasa hiyo ikitokea, una muda ule wa kesi, msichana anafanya nini? Yaani unajificha wapi ili uwe salama? Na pia rushwa ya ngono ni inategemea sana uthabiti katika wanasema evidence, unaelewa?
Vielelezo ama uthibitisho.
Yaani vya uthibitisho. Kwa hiyo tofauti na hizi, lazima uwe ulimrekodi au kuna kitu yani lazima mtu akutwe. Huwezi tu ukasema ukashinda, inahitaji ushahidi. Sasa kwenye hapo kuna changamoto ya kukusanya ushahidi kwa wasichana. Hawajui jinsi gani wanaweza kukusanya ushahidi. Na wanaoomba nao wana akili. Hawawachi siku hizi message, wakikutana na watu wanaangalia hamna video, kuna usalama. Yaani kwa hiyo ni hapo ndo kuna mkanganyiko. Kwa hiyo ili uweze kuiripoti lazima ujue namna gani utakusanya ushahidi. Na ili uripoti inabidi upate ujasiri. Kwa sisi kwanza tunatoa elimu kwa wasichana kwamba hii ni haki yako, unawezaje kuiripoti? Wajiamini kiasi kwamba wakikutana na wakiona haki yao inachukuliwa waweze kufanyia kazi. Lakini pia tunawaunganisha na wadau, kwa mfano PCCB tunafanya nao kazi kwa ukaribu, mashirika mengine ya sheria kama WiLDAF kupata msaada wa kisheria. Lakini sio hivyo tu, hata msaada wa kisaikolojia, kwa sababu inaathiri sana wasichana jinsi wanavyojiona, thamani yao na kuendelea.
Kisaikolojia.
Na ndio maana katika jukwaa letu la Kiswahili la Panda Digital kuna sehemu inaitwa Ongea Hub. Unaripoti kesi yako ya rushwa ya ngono na unasema mimi nahitaji msaada gani. Sisi tutakusaidia kukutana na PCCB. Unajua TAKUKURU jina linatisha, eh?
Okay.
Kawaida tu hata ukiwa mtu mzima inatisha. Kwa hiyo sisi tunataka kutengeneza hayo mazingira ya rafiki hapa, jinsi gani wanaweza kufikisha taarifa, na tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na TAKUKURU. Mimi binafsi hiyo ni changamoto nimeipitia nikiwa mdogo sana. Kama nimekuambia, nimeanza kupeleka proposal, naomba ufadhili wa sijui event sijui nini, nikiwa mdogo sana nilikuwa nakutana na hilo jambo, lakini nilikuwa sijui.
Ulichomoka vipi?
Nilikuwa sijui kwamba ni kitu ambacho unaweza kukiripoti na ukakisimamia. Mimi nilikuwa sijui. Mimi tu nilikuwa naachana nayo kwa sababu mimi ndo mara moja kitu nimejifunza ni hapana. Yaani mimi hapana ndo jibu langu. Yaani nishazoea hata ukiniambia hapana halinitesi sana. Kwa sababu ilifika point ilibidi nichague, je, nataka kupasui vitu au nipate favors. Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa najitoa katika hiyo michakato. Ila sasa hivi niko vizuri. Nikikutana nayo najua na ripoti wapi, nafanyaje, na nimeshajua mazingira. Kwa hiyo kama naweza nikaiona kwa mbali. Wanasema siku hizi unachagua vita yako. Yaani nikiona tu hii jambo inaelekea naachana nayo kwanza. Na ikinitokea natafuta namna ya kuiripoti na kuishughulikia.
Unaachana nayo.
Kwa sababu kama hatutaendelea kushughulikia watu wanaofanya hivi vitu, nakumbuka ni watu wenye nguvu. Sio kwenye siasa, sio kwenye uchumi, sio wapi. Yaani hii ni halisi. Na ndio maana hata tunapata nayo shida, kwa sababu hata jamii yetu bado haijaikubali kwamba hii ni changamoto halisi kwa wasichana. Bado imepeleka blame au kushtumu wasichana wenyewe badala ya kutafuta suluhisho.
Kutafuta suluhisho.
Yeah.
Lydia, tuangazie Panda Digital. Kutoka kwenye tamasha mpaka kuwa jukwaa rasmi sasa la kidijitali ambalo limelenga kumwinua msichana kiuchumi. Ni vipi unaweza kuwagusa wasichana wote wa mjini na vijijini kwenye Panda Digital, na ni kwa namna gani imewanufaisha wasichana hadi wakati huu?
So Panda kama ilivyoanza matamasha, na matamasha bado yanaendelea. Hata mwaka huu tuna tamasha lingine August hapo 30 la Panda la kuleta wasichana wajasiriamali. Lakini Panda pia hata huku katika jamii ipo. Panda kila mwaka inachukua wasichana sio chini ya 50 na kuwasaidia kuwapatia ujuzi wa kuanzisha biashara zao. Kwa kila mwaka tuna biashara ndogo ndogo za wasichana. Wanaunganishwa na mitaji na mikopo, wanapewa ujuzi, wanapewa elimu, wanasaidiwa kuanzisha biashara mpya, kuthubutu kuanzisha biashara mpya. Lakini sasa sisi katika vitu tunavyovifanya tunaangalia vitu vitatu. Kwanza tunaangalia kubadilisha ufahamu wa msichana kwa kumpatia maarifa ya namna gani ya fursa za kiuchumi zilipo, lakini pia kumpatia elimu ya haki, ajiamini, ajitambue na asimamie haki zake. Alafu baada ya hapo tunampatia ujuzi wa kushiriki katika kuzalisha bidhaa na huduma. Sasa katika hii ndo anapata mafunzo ya vitendo kwenye kilimo, kwenye nini, lakini pia anapata mafunzo ya kuongeza thamani kama wanavyosema, sijui kubrand, kupackage, kuuza, kukuza masoko. Na akimaliza hapo sasa msichana anajitambua, ana ujuzi, anahitaji mitaji, anahitaji rasilimali. Kwa hapo tunafanya kazi na wadau mbalimbali kutoa mitaji, kutoa mikopo ili waweze kukuza. Sasa kuwafikia wasichana wa Tanzania kwa wakati mmoja ni gharama. Kuwafikia kila twende Morogoro, twende Iringa, twende Mwanza, twende Kilimanjaro ni ngumu. Kwa hiyo tukatengeneza hili jukwaa ambalo ni jukwaa la kidijitali la Kiswahili ambapo unaweza kupata ujuzi na kuunganishwa na fursa za kukusaidia kuanzisha biashara yako. Na unaweza kuipata kupitia tovuti, kwa maana unaenda pandadigital.co.tz, lakini unaweza kuipata kupitia Panda SMS. Sasa kwa nini hizo njia mbili? Tunafahamu wasichana wa mjini na vijijini sio wote wenye internet, lakini pia sio wote wenye simu janja. Kwa ukiwa na simu janja utatumia tovuti. Ukiwa na hauna internet wala simu janja utatumia SMS na utapata vyote hivyo, utapata hizo ujuzi, utazungumza na wataalamu.
Mwitikio mmeupataje sasa toka mnafuatilia kupitia Panda Digital?
Hautaweza kuamini kwamba ya SMS inafanya vizuri kuliko hata tovuti.
Oh.
Ina maana wasichana wa vijijini wana mwamko mkubwa sana, nasema sio fursa nyingi haziwafikii, kwa sababu naamini pia ni gharama kuwafikia wasichana wa vijijini.
Vijijini mkubwa. Okay.
Kwa hiyo tuna zaidi ya wasichana 6,000 wanaotumia hivyo. Na sasa inakuwa sasa sisi ndo mbona hatuna kozi mpya, hatuna labda hatuna wataalamu wapya wa kutoa ushauri. Sasa sisi ndo tunajikuta hatukidhi mahitaji yao wanayotaka.
Mahitaji yao.
Lakini tumefikia wasichana wengi sana, na wasichana wanachopenda kwanza ni katika lugha wanayoielewa. Wewe unafahamu Kiingereza.
Na Lydia, Kiswahili kinavuka mipaka ujue.
Kinavuka mipaka.
Sijui mnafanya vipi kufikia wengi zaidi Afrika Mashariki.
Nadhani huo ndo mpango wetu kupitia ufadhili ambao tumepata kuendeleza kazi zetu, ni kuifanya Panda Digital kufika katika nchi za jirani ambazo zinazungumza Kiswahili. Kwa sababu tunaona sasa hivi ni moja ya lugha inayokuwa sana Afrika, inayozungumzwa sana Afrika. Kwa hiyo ina nafasi ya kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza kutumika Kiswahili. Na mimi mara nyingi nilikuwa naambiwa, hii bwana ifanye Kiingereza, hii inaweza kufikia watu wengi Kiingereza. Mimi nikamwambia bwana mimi nitafanya Kiswahili.
Hiyo Panda.
Mimi nafanya kazi kwa ajili ya wasichana wa Kitanzania. Kiingereza sio lugha yao ya kujifunzia. Utatengeneza tayari mpaka wao kuelewa kwa sababu ya lugha. Kasema haya lugha ni Kiswahili. Hii iwekee hela bwana, watu walipie. Nikamwambia unajua wasichana vijijini wanapata tu shida kununua pedi. Wewe unasema alipie hii course. Mimi nikasema nitafanya bure. Sasa utapata wapi? Mimi nitatafuta hela. Nitatafuta hela watu waweke ili wasichana waweze kupata bure.
Unajivunia nini?
Kwenye Panda Digital.
Chochote katika maisha yako?
Ninajivunia cha kwanza zaidi ni Panda Digital kuwa sehemu ya timu iliyovumbua jukwaa la kiteknolojia, jukwaa la kidijitali la Kiswahili ambalo ni kama flagship sio tu ya Her Initiative, lakini flagship hata kwa nchi. Hicho ni kitu kikubwa sana, na kupitia hiyo ndo hata tumetambuliwa katika hivi vitu ambavyo tunavizungumzia leo. Lakini cha pili, ninajivunia sana kudhihirisha nguvu ya vijana. Yaani I am so proud kwa maana tumeweza vijana hiki vijana hiki, ng'ombe jamani, sasa hao vijana mnaowazungumzia wameweza kufanya hivyo.
Ndio sisi.
Kupitia hiki vijana wengi wataenda kuamini na kufanya wanachokifanya kwa uzuri zaidi. Na cha tatu, ninajivunia sana, yani sijui nielezea, ninajivunia sana sauti yangu na sauti ya Her Initiative, kwa sababu imekuwa ni sauti ya mabadiliko na itaendelea kuwa sauti ya mabadiliko hasa kwa mabinti wa Kitanzania, kwa sababu sasa hivi unajua wasichana siku zote tunakuwepo kwenye maboksi.
Yaani hiki unafanya, hiki huwezi. Sasa sauti yetu imeenda kila siku inawaambia ni muda wa kuvunja haya maboksi, ni muda wa kuvunja maboksi na kuendelea kuota kwa ukubwa, sio kwa ndoto zetu tu, lakini kwa ndoto za mabinti wa Kitanzania.
Shemeji anasemaje? Umeleta mpunga mrefu hivi.
Ah, shemeji hata hayupo bwana. Ah, ngoja kwanza ninywe maji.
Shemeji anakosekanaje? Shemeji anakosekana.
Hamna shemeji.
Unajua harakati hizi, kuna watu wanaona kwamba unafanya vitu vizito, vitu vigumu, wanaume wanakuogopa.
Mimi naamini katika wakati sahihi wa kila jambo, kwa sababu kila baraka inakuja ikikukuta tayari. Inaweza kukukuta tayari uko na familia, inaweza kukukuta tayari ukiwa haupo na familia. Kwa naamini katika wakati sahihi ukifika, atapatikana, ataonekana, atakuja. Lakini kwa sababu wakati haujafika, hatuwezi hata kumzungumzia. Hayo tunamwachia Mungu.
Tunamwachia Mungu. Unajiona wapi miaka kadhaa ijayo, Lydia?
Tunamwachia Mungu. Najiona mbali sana kuendeleza kazi ya kuimarisha na kutetea haki za wasichana, hasa haki za kiuchumi. Lakini mimi binafsi najiona nikiwa msichana au mwanamke ambaye anashusha rasilimali kwa wanawake, wasichana na vijana. Yaani kwa muda nimefanya kazi kama mtekelezaji wa kuwafikia wasichana, na najua moja ya changamoto ni kupata rasilimali za kuwafikia wasichana. Kwa mimi natamani sana kuwa mtu anayeshusha rasilimali, yaani mfadhili. Sasa picha linaanza, sio tajiri wala sio kwenye familia tajiri. Martha, usiseme kitu.
Nyota njema huonekana asubuhi. Nishakwambia hapa mtazamaji, ana miaka 31, bado miaka 9 maisha yaanze, ashakamata mkwanja mrefu hivyo.
Mzee.
Mfadhili huyo hapa anakuja.
Baadaye nawashushia hela wasichana wafikie ndoto zao.
Hongera sana Lydia, na nakutakia kila laheri katika kutimiza ndoto zako.
Asante sana. Asante sana, nimefurahi kuja hapa.
Asante sana kwa kufuatilia mazungumzo yetu katika Waridi wa BBC hii leo. Tumekuwa naye Lydia Charles Moyo, ni mwanaharakati tuseme. Yeye ni shauku yake kuona wasichana wanapata ukombozi wa kiuchumi. Anawawezesha kiuchumi kupitia maarifa, kupitia ujuzi, kupitia elimu, kupitia rasilimali na chochote ambacho kinaweza kupatikana kumweka msichana kuitambua haki yake hiyo na kuiishi. Hadi hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kufuatilia Waridi wa BBC. Mimi ni Martha Saranga na tayarishaji wa kipindi hiki ni Esther na Muhisa, fundi wa mitambo Sam Batenzi na Veronica Mapunda. Tunakutakia wakati mwema. Asante.